Historia ya Chuma na Susi katika kifo cha Dr. Livingstone. Chuma na Susi waliufikisha mwili wa Dr. Livingstone pwani ya Bagamoyo mwezi Februari mwaka wa 1874. Dr. Livingstone alifariki usiku wa manane panapo Mei 1 mwaka wa 1873. Alifariki akiwa amepiga magoti huku akisali. Chuma alifahamu juu ya mauti ya misionari na mpelelezi huyo maarufu zaidi majira saa 10 alfajiri. Mtu mwingine aliyekuwa kwenye msafara wa Dr. Livingstone alifahamika kwa jina la Farijala. Aliutoboa mwili wa Dr. Livingstone juu kidogo ya sehemu zake za siri kwa uangalifu mkubwa sana. Akauvuta utumbo hadi alipofanikiwa kuutoa moyo wake. Akaweka chumvi ndani kwenye shimo kuzuia mwili kuharibika. Daktari aliufanyia uchunguzi mwili wa Dr. Livingstone baada ya kuwasili Uingereza mwezi Aprili mwaka wa 1874. Alistaajabishwa sana na maarifa yaliyotumika mapolini huko Afrika kuuhifadhi mwili wa mvumbuzi huyo maarufu. Akauhifadhi kwenye sanduku la chuma ambalo Dr. Living alilitumia kuhifadhi nyaraka zake. Moyo ulizikwa chini ya mti pahala hapo. Farijara akisaidiana na Chuma, Susi na wengineo akaikunja miguu ya Dr. Livingstone ili iwe rahisi kumbeba. Sababu ya kuamua kurudisha mwili badala ya kuzika hapo hapo ni moja tu. Dr. Livingstone katika siku za mwisho za uhai wake alikuwa na shauku kubwa kurudi kwao nchini Uingereza. Lakini kwa kuwa Dr. Livingstone alikuwa na mapenzi makubwa na Afrika, moyo wake ulibakia Afrika. Susi akabaki Bagamoyo na mwili. Chuma kavuka hadi Zanzibar kwa minajili ya kumfahamisha balozi wa Uingereza John Kirk. Hakumkuta Kirk, alikuwa likizo. Akakutana na msaidizi wake aliyefahamika kama Kapteni Prideaux. Kapteni akaagiza meli ya HMS Voluta iende Bagamoyo kutoa mwili wa Dr. Livingstone. Mwili ulipowasili Unguja, Prideaux akawafukuza kazi Susi na timu nzima iliyosafirisha mwili wa Dr. Livingstone kutoka kijiji cha Chifu Chitambo huko Ilala, Zambia hadi Bagamoyo. Wala hakujali miezi 9 mateso kwa watu hao wakiusafirisha mwili wa Dr. Livingstone. Hivyo wawili hao Chuma na Susi hawakuhudhuria mazishi ya Dr. Livingstone yaliyofanywa huko Westminster Abbey, London nchini Uingereza siku ya Jumamosi Aprili 18 mwaka wa 1874. Mazishi hayo yalihudhuriwa na Malkia Victoria, ndiyo yaliyokuwa mazishi makubwa zaidi ya wakati huo. Kwa nyongeza, safari ya Henry Morton Stanley kumtafuta Dr. Livingstone inaelezwa kuwa mapinduzi ya kwanza makubwa ya habari za uchunguzi. Huku kazi za Dr. Livingstone zilileta matokeo makubwa miaka 10 baada ya kifo chake, pale ambapo ugawaji Afrika ulipofanyika. Dr. Livingstone ndiye binadamu pekee aliyepata kuishi maeneo mengi zaidi, huku maeneo mengi zaidi yameitwa kwa jina lake, ikiwemo mitaa, vyuo, miji na kadhalika. Livingstone alipata mtoto mmoja wa kiume akiwa Afrika na mwanamke wa Kimanyema. Dr. Livingstone aliwasifia sana wanawake wa Kimanyema katika maandishi yake. Huyo mwanamke alikuwepo hata wakati wa kifo chake, lakini Dr. Livingstone hakuandika habari za huyo mtoto wake, hivyo habari zake zimeendelea kuwa hazijulikani kwa kina. Katika hitimisho ni kwamba Chuma na Susi hawakupewa heshima wala shukrani ambayo walistahili. Tenda wema uende zako.